Ambaye umekuja kujumuika na watoto hawa kwa ajili ya siku hii ya leo, unazungumziaje, lakini pia unajisikiaje kuwa karibu na vijana hawa wadogo?
Nimelipokea vizuri, pia najisikia vizuri kucheza na vijana kama hawa pia. Mimi pia nilitoka huko huko, kwa najisikia vizuri.
Bila shaka na wewe ulikutana na matukio kama haya mengi, ama wewe kipindi kile ilikuwa bado?
Yalikuwepo lakini sio kama, lakini yalikuwepo.
Unadhani matukio kama haya yanapowakutanisha watoto hawa wadogo wenye ndoto kubwa na nyinyi wachezaji ambao tayari ni kama vile kioo cha jamii, yanawaongeza kitu gani ama yanawasaidia nini watoto hawa?
Yanaongeza vitu vingi, kwa mfano kama yani kama kutamani kuwa kama sisi, iko inawezekana. Pia kuna talent nyingi hapa zipo, kuna wachezaji ambao, kuna watoto ambao wanaweza yani mpira, yani wanatamani kuwa kama sisi. Kwa wakiwa wanatuona kama hivi inakuwa ni vizuri, yani na wao wanakuwa wanajifunza vitu vingi, ndio maana tunacheza nao.
Wakati ule mnasalimiana pale, uligundua chochote kwa watoto hawa kuhusiana na wewe, namna ambavyo walikuwa wanakupokea na mnaposalimiana?
Nimegundua vitu.
Okay, mfano.
Nimegundua kuna watoto wengi sana wanaangalia football, ndio maana wanakuwa wanawajua wachezaji.
Chasambi, uwekezaji kama huu ambao unafanyika na NBC kwenye ligi ni chachu kubwa sana ya kuongeza idadi kubwa ya wachezaji. Wito kwa makampuni na mataasisi mengine kuhakikisha wanawekeza kwenye soka ili wachezaji wengi zaidi wapatikane, kwa sababu leo Chasambi utakuwepo, kesho hautokuwepo. Vijana kama hawa wenye umri wa miaka 5, 6, 7 baadaye ndo watakuja kuwa kina Chasambi wengine.
Yeah, ni kweli wanafanya kitu kizuri kwa sababu kuna wanawake, kuna watoto wa kike, kuna watoto wa kiume hapa, na hata wanawake pia wapo wana talent, kuna watoto wa kiume pia wana talent. Talent ziko nyingi sana hapa nimeziona. Kwa hiyo naamini baada ya miaka 4, 5 mbele, 6, 10 kutakuwa na kina Chasambi wengi, kutakuwa kina Kapombe wengi. Kuna makipa hapa watakuwepo kina Abel. Yeah.
Chasambi, tupo katika tukio la NBC na wewe kwenye NBC Premier League ni msimu wako wa kwanza. Tuelezee msimu wako wa kwanza kwa Simba. Tuelezee mabadiliko yakoje kucheza Simba na ulikotoka, msimu ukoje kwako? Ulikuwa msimu wa aina gani kwako? Japo timu yenu haikuwa sawa sawa, lakini msimu kwako binafsi ulikuwa ni msimu wa aina gani?
Kwangu mimi haukuwa msimu mzuri sana kwa sababu nilitoka kwenye timu ndogo nimekuja kwenye timu kubwa. Lakini pia nimekuja kwenye timu kubwa ambayo timu ilikuwa kwenye kipindi kigumu. Lakini tumelipokea hilo, naamini msimu ujao tutakuwa vizuri zaidi. Lakini ni kawaida sana kwenye mpira, sio kwamba kila siku utakuwa na msimu mzuri. Msimu ulikuwa mgumu kwa sababu hatujafikia yale malengo ambayo timu ilikuwa inataka.
Binafsi yako, malengo yako yalikuwa ni nini ulipofika Simba? Uliweka malengo ya aina gani na unawaambia nini mashabiki wako na mashabiki wa Simba pia?
Malengo yangu ilikuwa ni kuifikisha timu tufikishe lile lengo ambalo tulikuwa tunalihitaji. Lengo lilikuwa ni kuchukua ubingwa. Nafikiri hatukufanikiwa. Kwa kwangu mimi pia naweza nikasema tu mashabiki wasichoke, kwa sababu hata kwenye haya maisha ya kawaida kuna kipindi unakuwa kama baba unakuwa kuna kipindi kigumu kinatokea kwenye maisha. Kwa hiyo naamini kile kilikuwa kipindi kigumu tu. Tutajipanga vizuri msimu ujao tutakuwa vizuri.
Tuelezee wakati unafunga goli lako la kwanza ukiwa na Simba, ulikuwa na hali ya namna gani wewe binafsi, familia na wenzio pia?
Wakati nafunga goli langu la kwanza nikiwa Simba, of course nilijisikia vizuri kwa sababu nimefunga goli nikiwa na timu kubwa na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza na ndio mchezo wangu wa kwanza kucheza. Kwa hiyo nilijisikia vizuri sana.